Diamond Platnumz ametoa ufafanuzi kuhusu video zinazosambaa kwenye mitandao zinazomwonyesha yeye akiwa na mdada fulani hivi kwenye pozi fulani hivi za kimahaba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz amesema kuwa video hizo ni za muda mrefu kutoka mwaka 2023 au zaidi ya miaka 2 iliyopita. Mwanamuziki huyu amefafanua kuwa tayari alishamaliza uhusiano wake na mwanamke anayeonekana kwenye video hizo takriban kama miaka 2 iliyopita, na pia ameeleza kuwa amemweleza mpenzi wake wa sasa kuhusu suala hilo na tayari wameshaelewana na kusameheana. Hata hivyo, Diamond Platnumz anadai kuwa mwanamke huyo sasa ameanza kusambaza video hizo kwa nia ya kumchafua na kumlaghai kifedha kwa njia ya blackmail. Amebainisha kuwa suala hilo sasa hivi limefikishwa katika mamlaka husika na hatua za kisheria tayari zimeshaanza kuchukuliwa. Nataka ni mnukuu kupitia Instagram story ambayo alikuwa ameiweka. Diamond alikuwa ameandika kama hivi na mnukuu: "Nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinanihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na zaidi ya miaka 2 nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka 2 sasa, lakini pia nilimweleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran." Hiyo ndio caption ambayo alikuwa ameandika Diamond Platnumz kupitia Insta story ya kwake. Mashabiki wake wameendelea kutoa maoni tofauti kuhusu swala hilo, huku wengine wakimuunga mkono na wengine wakitaka ufafanuzi zaidi. Stick around, hii ni Rama K Online.